Niletee hizo itikadi wewe. 3,000, 3,000 unaiona ndogo? Eh. Hebu na mambo muhimu mimi nitakucheki bwana, usinisumbue mimi asubuhi bwana.
Vipi tena baba, mbona asubuhi asubuhi tena una ukorofi?
Ah, chizi huyu. Asubuhi yote ndo naenda mihangaiko, anataka shilingi 3,000 nimtumie, hata wakala hajafungua. Ah.
Nani mama mtu? Ha?
Taila mmoja ananidai hela yake.
Sasa unadaiwa lipa. Unajua madeni sio mazuri. Madeni yanakufanya unakuwa na image mbaya.
Ah.
Kwa hiyo kama unadaiwa unatakiwa ulipe. Na raha ya deni bwana unatakiwa ulipe kweli. Kiuhalisia kabisa deni unatakiwa ulipe. Mimi sijaja na hilo. Mimi unajua hapa nimetoka kwako.
Ah, nyumbani?
Nimetoka mtaani hivi nikasema nikucheki hapa ndugu yangu, muda mrefu kweli, sikukuu hizi zimepita, hatukuonana, hatukuzungumza, mambo yalikuwa mengi.
Kabisa.
Nakumbuka nilikuwa kwenye pikipiki nikaona uko mtaloni. Nikasema ndugu yangu kavesha, kavesha.
Ah, mimi?
Wewe ndio ulikuwa mtaloni unaning'inia, si mfupi? Kwenye mtaro uko unaning'inia eh.
Ah.
Nikasema kabisa vile vitu vingi. Na mimi unajua sisemi pombe. Mimi pombe naijua bwana.
Memori yako haina hata virus.
Nakwambia pombe mimi naijua. Pombe. Pombe, la ya pombe ulevi. Yaani ukweli kabisa. La ya pombe ulevi.
Ndio.
Sasa kama unakunywa pombe ulevi, sasa hiyo si soda hiyo.
Badililewa babangu.
Nimeona nikasema hii sikukuu hii. Hii sikukuu hii. Umefunga mwezi mzima unaenda kujidhalilisha siku moja.
Sio kujizalilisha.
Kujistarehesha.
Yaani pale unaenda kufurahia.
Wewe uwezi ukafunga mwezi mzima.
Ah. Nanga hujajua.
Serious nakwambia, uwezi ukafunga mwezi mzima alafu eti siku moja unaenda kufuta kila kitu ulichokifanya mwezi mzima. Ushenzi huo.
Hivi unajua hata hizi hapa hizi nikopo na umwani nazo sana.
Umeacha. Sasa hivi umezirudia. Yaani nyinyi ni watu ambao serious nakwambia, nyinyi ni watu ambao Ramadhani mnatumia kama mchezo.
Ah. Hapana.
Serious nakwambia, kwa sababu kama unaweza kuvumilia siku 30, ina maana unaweza ukiamua kuacha, ina maana hujaamua kuacha, mnafanya kusudi.
Eh.
Hizi ni dhambi za makusudi.
Mimi niliacha baada ya kupita dukani nimeshawishika.
Baba, mimi sikuja kwako hapa kuongea ukasema natafuta pepo ya lazima, staki, kila mtu ataenda peponi kwa michongo yake.
Ah. Ah, basi sawa, tupeane michongo ndugu yangu, tupeane michongo.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kuokoa wewe bwana.
Tupeane michongo.
Sikia sasa hapa mimi kuna mishi moja hapa Gembe amenicheki mwanangu yule.
Lakini afadhali mwenyewe.
Umeona sasa hapo ungekuwa uvuti sigara.
Ah.
Ingekuwa uvuti sigara hapa ina maana kuna dili lingine lingekuwa limekuja.
Hapa sivuti ni madili yake. Naweka banka.
Vipi? Na Gembe kaniambia ana kazi tatu. Na mtu wa kwanza tu moja kwa moja mimi nikasema hapa anafaa joka.
Mimi mtu wa shughuli.
Si unaelewa? Joka hapa ndo anafaa.
Mimi mtu wa shughuli.
Lakini katika hizo kazi tatu zote natamani ufanye wewe. Ila inategemea spidi yako.
Mimi naua. Haki ya Mungu nakuapia na sijaigi kukuangusha.
So vitu vya kuua bwana.
Eh?
Sio vitu vya kuua. Kazi tu ya halali ambayo serikali inatambua, sio vitu vya kuua.
Ah.
Mimi na madili ya wauaji wapi na wapi?
Amna, yani hiyo chapu chapu tu naimaliza hiyo kazi.
Yani unamaliza haraka.
Hizo zote tatu.
Sema hivyo sasa, usiseme unaua.
Ah, haya. Kazi ya kwanza.
Sitaki ugomvi, sitaki makelele, kula cha kwako nile cha kwangu, maisha mengine yaendelee. Nasimama kama dalali tu.
Yaani nanga wewe kuhusu hilo swala usiwaze, kwa sababu kazi tatu hizo nazibanka zote zinaisha leo leo na siweki kiporo cha aina yoyote.
Yule amesema kuna 400,000. Sawa sawa?
Nne keshi.
Kuna 400,000.
Moja tatu zote.
400,000.
Kila moja.
Kazi moja hiyo ya kwanza. Kazi zingine zote zina hela tofauti. Hiyo kazi moja, tuma 3,000 ya watu.
Huyu nani? Ah.
Tuma 3,000.
Oa Wajina. Wajina, Wajina.
Na kama unatuma,
Na kama kawa ndugu yangu, hapa nipo nashughulika na ishu moja hivi.
tuma hela ya watu, mtumie lake, mtumie lake.
Nikimaliza tu nakucheki Wajina.
Tuma hela ya watu. Wewe vipi?
Haina noma.
Tuma hela ya watu, acha vitu vingine, tuma hela ya watu.
Haina noma Wajina, nakucheki ndani ya dakika 3.
Wewe vipi bwana, unashindwa kufanya vitu vya maana, unaleta mambo ya kipumbavu tu.
Wewe sasa, wewe unajua anadai shilingi ngapi huyu, unakaa unapiga piga kelele.
Wewe ungetuma hela, ungetuma hela.
Sasa 400,000 yenyewe yote ishie kwake. Wewe anadai 300,000. Ah, tuendelee bwana,
Sikia sasa. Ile 400,000 mimi kwanza napata shilingi ngapi?
Kwenye 400,000.
Kabla sijakwambia kazi yenyewe, nataka nijue kwanza kwenye 400,000 napata kiasi gani.
Wewe si mwanangu, wewe si brother yangu na sikupingi. Mishe kibao shanitafutia. Mimi hapo nakutia 50.
Yaani kila kazi moja nakupa 50,000.
Kila kazi moja.
Kwa hiyo kazi tatu nakupa 150,000. Yaani 50 50 50. Si umesema kazi moja moja 400,000.
Hata kama kazi moja unapata milioni, mimi unanipa 50,000.
Si ndio hicho nilichokiahidi mimi?
Ah, au ujinga sasa, au ujinga.
Yaani hata kama nikipata milioni 10 wewe nakupa 50,000 ile ile niliyokuahidi mimi. Kama kazi moja milioni nakupa 50,000.
Na hii mimi nakutajia kwa sababu tulishaongea na wewe.
950,000 ya kwangu.
Ndio nakwambia nakutajia kwa sababu tulishaongea na wewe, lakini wasivyo ingekuwa jao, singekutajia. Sikiza bwana.
Wewe hapo unataka shilingi ngapi blaza?
Sawa. Hapa Gembe alichoniambia hivi, kuna mzee mmoja hivi. Umeona bwana, anaitwa Mzee Choneke. Sawa, yule Mzee Choneke ana shamba lake la matikiti. Kwa hiyo anataka mtu atoke pale na pickup yake aende akavune matikiti, na hiyo kazi ni ya siku moja.
Ah. Okay.
Matikiti ya 2000 sio 3000.
2,000.
Kama sio 2000 3000, ana shamba kubwa sana la matikiti.
Na yote yanapakiwa kwenye gari kwenda sokoni.
Ehe, kwa hiyo sasa haijajulikana kama siku 4, siku 5, lakini inatakiwa siku moja iishi.
Oh.
Tofauti na hapo, kwa sababu gari lipo na mafuta yatakuwa yanawekwa, wewe ukiamua kufanya wiki, ukiamua kufanya muda gani, ila siku moja ingekuwa unyama.
Hapa nimekumbuka. Unajua je, gari yake kubwa.
Ah, yule mzee anayo gari mwenyewe.
Anayo mwenyewe. Kubwa ndogo?
Sijajua kwa sababu hiyo gari alitafuta Gembe. Gembe ndio alitafuta hiyo gari.
Kama kubwa tunaua siku moja. Shamba lote tunaliua siku moja kama kubwa gari.
Yeye nani Ugembe alivyoniambia mimi, kaniambia kwamba inawezekana siku moja. Kwa sababu kwenye gari kule nini inawezekana siku moja katoa laki.
Ah.
Kwa hiyo katoa laki kule
Basi sawa, mimi naua hiyo, mimi naua chapu. Yaani na hivi sina hela, mimi naiua chapu yani kama umeme.
basi kule katoa laki.
Ukikatika unawaka vu.
Basi hapo inakuwa sawa kwa sababu akitoa ile laki ya gari kule 50,000 ukinipa mimi 50,000 Gembe, na maana 200,000 ndio inabakia na wewe, kitu ambacho sio mbaya. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye 200,000 pale ukibakiwa na 200,000 yako sawa.
Hapo sio mbaya.
Basi hiyo inakuwa haina noma.
Basi fresh, mimi hapa utanicheki.
Kwa kule kutakuwa kule kwa mzee sasa utakuwa unapata 200,000 kwa sababu 200,000 anakuwa tayari kashatoa. Mimi 200,000 nitakuwa nishaichukua. Au hujanielewa?
Yaani 200,000 uchukue.
Kule si ilikuwa 400,000. Yaani unajua kwenye hela bwana Kevoja, yaani kwa gamtata kweli rafiki yangu.
Ah, sijakuelewa sasa, si ndio unieleweshe?
Tunaongea vizuri hapa, kila kitu tunaongea, tunakubaliana na wote tumekaa tunaongea vizuri, tunaelewana mzee.
Ndio.
Sasa shida iko wapi?
Anieleweshe basi, anieleweshe.
Nimekwambiaje pale Gembe alivyoniambia mimi ule mchongo ni wa 400,000. Wewe unanipa mimi 50,000, inabakia 350,000. Gembe ametoa kazi, lazima nawe utampa 50.
Kwa hiyo inakuwa 100 hiyo.
100,000 imetoka inabakia 300,000. Laki kumbe kalipia gari.
Ah, yaani kwenye hii 400,000 yangu.
Imetolewa laki gari.
Laki gari.
50 ndo unanipa mimi, 50 Gembe, inabakia 200,000 hapo upigi hela.
Kama anabaki 200,000 fresh, tunachukua maokoto hayo.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nilichokuwa nasema kinawezekana.
Tunachukua.
Hicho ndio kitu tulisema kinawezekana. Kwa sababu ukitoa 80,000, 80,000 ukitoa ya kibali pale inakuwa inabakia 120,000.
Fresh.
20,000 ukiwapa tu wale walinzi walikuwa wanasimamia pale, kwa sababu yule mzee alikuwa hajalipa kumbe. Akasema tu kwenye ile hela mimi nitatoa 20,000. Kwa hiyo 80,000 ukichukua kibali, 20,000 ukiwapa walinzi, wewe laki inakutosha, kazi yenyewe ya siku moja, na unaweza ukawatumia wale wale walinzi. Laki inakutosha, kitu ambacho sio kibaya. Kwa 100,000 kubakia nayo wewe ina changamoto gani 100,000?
Hapo hapo 400,000 umeigawa hiyo. Umegawa 50,000 mara mbili, umegawa laki, umegawa laki.
Ah, yaani sijagawa hiyo process jinsi hela inavyoenda. 100,000 gari na mafuta 100,000. Sijui unanielewa? 50,000 unanipa mimi, 50,000 umempa Gembe, 20,000 unawapa walinzi, 80,000 unakata kibali na bakia laki, ambayo laki tukiweka mafuta labda 75,000, wewe unazuia pale 25,000, upigi hela hapo 25,000.
Basi sasa sikiliza. Mimi pale nyumbani nina kidumu cha mafuta ambacho mafuta ya kula yale sijayatumia. Mafuta ya kula si yanatumika kwenye gari. Tutie kwenye injini, alafu mimi nijue ile hela naibaki ni vipi nanga. Wewe kutoka 400,000 mpaka napata 25,000. Wewe ungekuwa ungeweza kuifanya hiyo kazi?
Kevo, madili hayakataliwi. Nisikilize mimi nakuelekeza hivi naelewa. Hii hela tunayoikataa sasa hivi, utakuja kuna muda utahitaji.
Umenichanganya bwana. Hebu una kiberiti hapo?
Serious nakwambia, hapa mimi sina kiberiti, sijatembea na kiberiti.
Una kiberiti? Ah bwana, hiyo kazi wewe nanga bwana, nenda kafanye mwenyewe bwana.
Kevo unakataa 25,000.
Wewe kutoka 400,000 mpaka 25,000 nanga ungekuwa ungefanya?
400,000 ipo, yani ule mgawanyo tu. 400,000 ipo.
Iko wapi? Iko wapi wakati 400,000 yote umeichanganua Mimi sifanyi bwana kazi kama hiyo bwana Nanga bwana. Wewe tafuta mtu mwingine. Ndio maana nilikwambiaje? Je, gari anayo umenikatalia. Oh, yule mzee gari anayo. Gari anayo, kumbe gari nailipia mimi mwenyewe kwenye mshahara wangu. Sasa hiyo mimi nakuwa nafanya kazi gani? Si utoto? Huo utoto bwana. Wewe sikiliza nikwambie, wewe kafanya wewe.
Mimi naona
Kwanza mimi mwili wangu wenyewe ukiuangalia sio kufanya kazi kama hizo bwana. Shuba shuba. Wewe shamba refu namna hiyo, mimi nikatoe matikiti yote niyapandishe mimi. Bado wewe ujigharamikie hela nyingi. Wewe nakujua bwana. Mimi sitaki kazi kama hizo.